Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo huwa tunaweka katika chaneli hii ya Dr. Imani Mandoto, ambayo ni chaneli ambayo lengo lake ni kukupa elimu inayohusu uganga wa tiba asilia, hasa kwenye uganga wa jadi, ili upate kujua namna gani dawa, utaratibu, namna ya watu wanaweza kuuliza maswali na kuweza kupata elimu juu ya vitu vya aina mbalimbali. Lakini miongoni mwa siku ya leo tunataka tukupe elimu ili upate kujua limbwata ni nini. Kwanza itambulike kwamba limbwata ni dawa ambayo inayohusiana na mambo ya mapenzi, lakini mara nyingi limbwata huwa anaifanya mwanamke ili kuweza kumfanya mwanaume aweze kutulia na aweze kukua anamfatiza yeye kwenye kila anachokuwa anakihitaji. Wenyewe huku Tanga tunaita ni dawa ya kumuinamisha mwanaume ili awe chini yako. Hii ni miongoni mwa dawa ambazo kundi lake lipo katika uganga wa ndere. Tunaposema ndere, maana yake ni vitu ambavyo vinamfanya mtu apate kile anachokihitaji. Kwa kupitia siku ya leo nataka nikupe elimu ili kwanza, ili ujue unaposema limbwata unamaanisha nini, na unapokwenda kwa mganga kutoka Tanga akikwambia anakupa limbwata, pia upate kujua kwamba anakupa kitu cha aina gani na kitakacholeta manufaa gani kwako na kipi kitakachotokea kwa huyo unayemfanyia limbwata. Nimeamua nifanye kipindi kama hichi watu wapate elimu, kwa sababu imekuwa ni watu wengi sana wanakuja kwa Dr. Mandoto wakiwa wanataka wapate dawa ya limbwata, lakini ninapowapa ile dawa ya limbwata, wanapokwenda kuwafanyia waume zao, watu hao hao tena wanawake wanarudi kwangu mimi Dr. Mandoto, wanasema hapana Mandoto bwana, mwanaume yule sasa amekuwa ni mtiifu mpaka inapitiliza, mpaka watu wanajua sasa, ndugu zake wanakuja juu sasa. Kwa hiyo nisaidie Mandoto tena kuipunguza ile dawa nguvu. Na ndio hapo nilipojua kwamba wanawake wengi sana wanavitafuta vitu vya limbwata ama dawa aina ya limbwata, lakini wakiwa hawajui kile kitakachoenda tokea kwa yule wanayomfanyia. Kwa hiyo itambulike wazi maana ya kuweka kipindi hiki ni ili kupata elimu, kujua kwanza dawa ya limbwata uijue iko wapi, inapatikana kwa waganga wa aina gani, na ukiipata itakusaidia nini, yani ni nini matokeo baada ya kufanya limbwata, kwa sababu isije kuwa unakwenda kufanya kitu ambacho matokeo yake huyajui. Maana yake limbwata ni dawa ambayo sisi wenyewe waganga tunasema ni kiwango cha mwisho kabisa, wanafanyiwa wale wanaume ambao ni majeuri, wale wanaume ambao wanawanyanyasa wanawake, wale wanaume ambao hawawaheshimu wanawake, wale wanaume ambao hawawapendi wake zao. Unakuta kwa mfano mwanaume anaweza akawa anahudumia watu huko nje, lakini hajali familia yake ambao ni watoto na mke wake, anawatelekeza, anakwenda huko tena anahudumia familia nyingine za nje, anafanya sifa baa, anafanya sifa kwa marafiki zake, lakini kwake watoto wake wanapata tabu. Ikifikia mwanaume amefikia kiwango hicho, ndio hapo mwanamke tunaweza tukamshauri sasa anaweza kutumia dawa hii ya limbwata, maana ni dawa yenye nguvu na ndio dawa ambayo ni kiwango cha mwisho katika mfululizo wa zile dawa ambazo ni za ndele. Kwa hiyo mwanamke anapotaka alikwenda kwa mganga kupata limbwata, kwanza itambulike limbwata ni dawa ya mapenzi inayopatikana Tanga tu. Kwa hiyo unaposikia limbwata, akili yako iweze kukujia na kujua kwamba hii ni dawa ambayo asili yake ni Tanga. Kama kuna mganga kutoka mkoa mwingine ama nchi nyingine ama taifa lingine, basi ujue huyo mtu alifika dawa hiyo akajifunza kwa waganga ambao wanatoka huku Tanga, ambako ndiko asili yangu mimi Dr. Mandoto. Kwa hiyo elimu ninayokupa kupitia dawa ya limbwata ni kitu ambacho nakielewa, ni kitu ambacho nakifahamu. Na kumekuwa pia kuna upotoshwaji juu ya hii dawa ya limbwata. Wengine wanasema sijui ni nyama inachukuliwa inawekwa wapi, sijui inafanywa nini. Kwa hiyo nikaona kwa vitu kama hivi ni lazima niviweke wazi ili watu wapate kuvijua, ili watu waweze kujifunza, na ndio maana ya chaneli yangu hii. Kwanza, mwanamke anayekuja kwa Dr. Mandoto ama kwa mganga yoyote tu ambaye asili yake ni Tanga, anakwenda kufuatilia dawa ya limbwata, akae na kujua kwamba mganga atataka maelezo ya kutosha kutoka kwake. Ina maana ni maelezo ya kumueleza ni kiwango gani anachonyanyasika katika ndoa au katika hayo mahusiano, ili yule mganga aweze kuona kwamba ni dawa kweli hiyo limbwata ni dawa inayostahiki. Kama ukifika kwa mganga ambaye anayeelewa miiko na masharti ya dawa hii, limbwata hapewi kila mwanamke tu. Na limbwata ni dawa anayofanyiwa mume, yani ni inayofanyika kwenye ndoa. Limbwata si dawa inayofanyika kwenye mahusiano tu ya uchumba ama wanasema uhawara. Hapana, limbwata haitolewi katika mazingira kama hayo. Ukikutana na mganga mwenye weledi anayeelewa kanuni na taratibu, limbwata inatolewa kwa mtu ambaye ni mke ama ni mume, yani mke mwenye ndoa ndo anaweza kumfanyia mume wake limbwata. Na limbwata linatolewa pale tu mwanamume anapokuwa ameitelekeza familia yake, haihudumii kwa chochote, anamnyanyasa mwanamke na watoto, na amekuwa ni kiburi, hasikii, akiondoka nyumbani anarudi muda anaotaka, hapangi na mke wake. Ina maana mwanamke mwenye mazingira kama hayo ndio mimi Dr. Mandoto naweza kumshauri huyo ndio anaweza kutumia dawa ya limbwata. Lakini si tu mwanaume ambaye labda Ana matatizo madogo madogo, zipo dawa nyingine tunaweza kufanya huko za nevumba, ndele ya cherete, ziko nyingi tu, lakini hii dawa ya limbwata ninayoitoa maana yake hapa leo ni ile inayofanywa kwa mwanaume ambaye ameitelekeza familia yake, haihudumii, hamjali mke, hamsikilizi, wala hapangi na mwenzie kwenye ndoa. Hata yule mwanamke anaona labda niondoke sasa kwenye ndoa hii imeshanishinda. Basi huo ndo wakati tunainusuru ndoa kama hiyo kwa kumpa mwanamke dawa ya limbwata. Na miongoni mwa vitu tunavyoweza kumwelekeza mwanamke, anakuja kwa mganga akiwa ana shanga nyeupe zipatazo 7. Mwanamke anakuja kwa mganga akiwa ana nguo nyeupe. Nguo nyeupe iwe ni nguo yoyote ambayo ile ni kitambaa ama ni nguo kama vile ya ndani, lakini mara nyingi tunashauri iwe ni nguo ya ndani. Yaani nguo ya ndani ya mwanamke ile nyeupe ndo anaweza kuinunua mpya akaja nayo na shanga 7 nyeupe. Anapokuja tunamwandalia kwenye kilinge chetu sisi, tunamwandalia kigoda maalum. Na kile kigoda kinaitwa mfumbi huku kwetu sisi. Kile kigoda kinawekwa kisha kinazungurushiwa usembe mweupe. Huo usembe unaitwa nevumba, unazungurushwa kisha yule mtu anakuja kwanza anapiga magoti kwenye mzimu pale, yani kwenye mkoba, anaomba yale mambo yake yote juu, akitaja jina la yule mwanaume na akishtakia yale madhila au madhara anayoyapata kutoka kwa huyo mwanaume. Na miongoni mwa mambo tunayotaka tuyasikie pale, sio siri, hanuiki moyo moyo, anazungumza ili mimi mganga nisikie, mizimu isikie, majini wasikie, ili tuone mimi mganga niweze kuona kwa mateso haya anayopitia huyu mwanamke anaweza kuwa anastahiki kufanya hiki anachotaka kukifanya, kwa sababu ni kitu kizito na ni kitu ambacho tunasema kitakwenda kumfanya yule mwanamke awe ndiyo kiongozi kwenye hiyo ndoa, awe yeye ndio kila kitu. Yaani mwanaume akifanyiwa kitu kinachoelekeza hapa, pesa zake, nyumba zake, mshahara wake kama ni mfanyakazi, nyumba zake, mashamba yake yote atamlisisha huyo mwanamke. Kwa hiyo ni lazima mganga aangalie kwamba huyu mwanamke pia mwenyewe ni anastahiki kufanyiwa hayo kwa yale ambayo anayokuwa ameyashtakia pale kwenye mzimu kwa sauti. Hata na mimi Dr. Mandoto nikasikia kama nikilizia na mizimu ikilizia, majini wakilizia kufanyiwa hicho mke kusaidiwa, ili yule mwanaume wake akawe ni mtiifu kwake, akamkabidhi nyumba, akamkabidhi magari, akamkabidhi mashamba, akamkabidhi pesa. Maana ndio kitendo tunachoenda kukifanya hapa kupitia dawa hiyo ya limbwata. Yule mwanamke atavaa kitambaa cheupe, kisha atavaa ile nguo yake nyeupe aliyokuja nayo, ataweza kuchukua zile shanga zake zitawekwa pale mbele yake, atazikanyaga kwa miguu yake. Kisha kuna tunguli maalum inaitwa ndele, watu wa Tanga wananielewa vizuri. Anafanyiwa ile tunguli ya ndele, anaaguliwa kama utaratibu wake, kisha anapewa ile tunguli ya ndele, ananuia sasa yale aliyoyaomba pale kwenye mzimu. Lakini sasa hayo atakayoyanuia wakati amepewa tunguli ya ile ndele, inakuwa ni manuizi yake ya kimoyomoyo, ni manuizi yake yeye mwenyewe, vile anavyotaka yule mwanaume akawe kwake akamfanyie, au yule mwanaume abadilike aweje. Yani kwa mfano mwanamke anaweza kanuia huyu mwanaume kupitia tunguli wewe ya ndele niliyokushika hapa na mzimu huu wa Dr. Mandoto, mimi naomba mwanaume huyu anijali, anisamini, anipe pesa zake zote, akipokea mshahara wake hapa mimi ndo naopanga, kama ana magari, magari yake anipe mimi, kama ana biashara, biashara yake msimamizi ni mimi, mimi ndo ninayemwamulia mtu huyu. Nikisema asitoke kwenda sehemu fulani, hatoki. Nikisema kwamba akae nyumbani, anakaa. Nakwambia hivyo tutakavyofanya katika hiyo dawa ya limbwata, yule mwanamke anavyonuia ndivyo hivyo hivyo kama anamuumba yule mwanaume wake katika kitabia na kuenenda kama anavyoelekeza pale. Na ndio maana nikasisitiza dawa hii ni ile ya kiwango cha mwisho kabisa katika mfululizo wa dawa zetu za ndele, hasa kwa sisi watu wa Tanga. Tunakufanyia dawa hiyo tukiwa tunajua kabisa wewe mwenyewe ni mtiifu, na tunakupa kiapo kwenye mzimu, tunakupa kiapo kwenye majini, tunakupa kiapo kwenye ule mkoba unayekushuhudia kwamba na wewe hutomdhalilisha, hutoweza kumtendea mabaya yule mwanaume, isipokuwa na wewe utakuwa ni kiongozi mzuri kupitia hiyo nguvu tunayokupa. Tutakufanyia dawa ile, tukishamaliza zile shanga zitafungwa vizuri nyeupe ulizokuja nazo, utaivisha ile tunguli inaya ndele. Na ndio maana ukienda kwa mganga unakuta Watanga unaweza kukuta kuna katunguli kana shanga nyingi. Zile shanga anakuwa ni mteja kajaziweka pale kwa yale tuliokuwa tumemfanyia, kama ndio sadaka yake na matoleo yake kwenye ile tunguli, nayo inakwenda kumpa nguvu kwenda kutekeleza yale manuizi aliyonuia kwa mume wake. Tukitoka kufanya hapo, ile nguo yako ambayo uliokuja nayo unaivaa, unaondoka nayo, unakwenda nayo kwa mume wako. Kinachotakiwa tutakupa na dawa. Dawa hiyo ndio wanayokwenda kumwekea yule mwanaume, iwe kwenye chakula, na mara nyingi inapendekezwa iwekwe kwenye nyama iliyoungwa vizuri. Kuna maelekezo hapa sitaweza kuyaweka wazi, lakini tunakuelekeza sasa ile nyama na hiyo dawa, kuna hivyo unavyokwenda kuvifanya huko, ambapo hiyo sasa inakuwa ni siri sasa, kwa sababu hatuwezi kusema hapa, lakini si kwamba watu wanavyosema kama kuna sehemu inawekwa, hapana, isipokuwa kuna namna mtu anavyoweza kufanya, ambapo hayo ni maelekezo ya mganga na huyo mama ambaye alokuja kuomba hiyo dawa ya limbwata. Kwa hiyo kufanya kipindi hichi Nilitaka niwaelekeze watu kwamba limbwata kweli ipo, ni dawa ambayo inayoshughulikiwa, lakini pia nikutaka kuweka sawa kwamba limbwata watu wanapotosha kwamba sijui ni nyama inawekwa sehemu kwa mwanamke kisha anapikiwa mwanaume. Hilo mimi nakanusha kwamba si kweli, hakuna kitu cha hivyo, isipokuwa kweli nakiri kwamba kuna dawa mtu anayopewa yule mwanamke ambao anakwenda kumwekea mwanaume kwenye nyama ambayo anakula, lakini si kwamba eti kuna nyama inawekwa huko mpaka inafanya nini, sio hivyo na wala haiko hivyo, huo ni upotoshaji. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha, na pia nimetoa elimu kwamba dawa hii ya limbwata asili yake ni kwa watu wa Tanga. Kama unataka kuipata dawa ya limbwata inatakiwa umtafute mganga kutoka Tanga, na kumekuwa kuna upotoshaji kwa sababu watu wanajua kwamba waganga kutoka Tanga ni waganga waliojengea heshima kubwa, ni waganga ambao wanafanya vitu vyao kwa uaminifu. Kumekuwa kuna waganga kutoka sehemu nyingine wanasema wao ni waganga kutoka Tanga, wakati hao tunavyowajua sisi si waganga kutoka Tanga. Kwa hiyo unapokuwa unataka kufuata dawa ya limbwata ni vizuri ukaitafuta kwa mganga kutoka Tanga, ama ukafunga safari wewe mwenyewe mpaka Tanga kwa wenyewe wasili yao Wazigua, Wabondei na Wasambaa, ndio wanakuwa na dawa hizo za limbwata. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na utakuwa umejifunza na kuweza kujua dawa ya limbwata na utakuwa umepata mwanga wa ile propaganda ambayo ya kuonekana kwamba dawa ya limbwata kuna uchafu unafanyika, nyama inawekwa sijui siku 3 kwa mwanamke. Hiyo si kweli, na naamini utakuwa umepata mwanga na kujua kwamba unapoitaka dawa hii usipotoshwa ukaenda kwa mganga yoyote tu, utakuwa hujafanya kitu sahihi, na unaweza ukasema limbwata haipo, kumbe umekwenda kwa mtu ambaye sio sahihi. Mpaka hapo naamini nitakuwa umekupa elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Unitafute kwa namba yangu ya simu kama una ushauri, kama una maoni, ama una kitu chochote unataka kukijua kutoka kwangu, unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, ama ukanitafuta kwenye namba yangu ya simu nyingine ya 0763 38 18 85. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha. Asante kwa kunifuatilia.